Nimewasikiliza. Najua tunaweza tukazungumza hapa ikafika mpaka jioni, na tunaweza tukazungumza baadaye yakaletwa na mengine. Mnaweza mkaletewa hapa hata wale waliokuwa wafanyakazi hewa 20,000 ambao wengine bado wamo kwenye orodha ya wastaafu yakaletwa hapa. Sasa ndio maana nitaka tu concentrate kwenye direction moja ili kusudi tu solve tatizo hili ambalo kimsingi ni la umuhimu, na ndio maana nimeona niwaite, na hasa kwa sababu nimekuwa nikisikiliza maelezo hata ya regulator yanakuwa tu academic. Ukishatoa maelezo ambayo ni tu academic, unaelezea wastaafu ambao lengo lao ni kustaafu, na kustaafu ni sifa, ni heshima, kwa sababu ukifanya kazi mpaka ukafike ukastaafu, maana yake ulifanya kazi yako kwa uadilifu mkubwa. Ulianza labda una miaka 20 au na miaka 30 mpaka ukafika miaka 60, maana yake umesacrifice maisha yako kwa ajili ya kazi yako. Ni heshima. Sasa unapoiona hiyo heshima mwishoni inakuwa karaha, inakuwa kama mateso, ina frustrate. Ni kwa mfanyakazi yoyote, mtu yoyote. Na mimi nataka niwaeleze sincerely, siko hapa kufrustrate mfanyakazi yoyote. Mimi mwenyewe nimekuwa mfanyakazi, nafahamu. Nilipokuwa mwalimu nilianza na mshahara wa shilingi 1,045 mwaka 81 82. Sasa nifanye kazi nifikie sasa hivi nataka kukustaafu, halafu tena inakuwa shida, badala ya kupata hizo hela zikasaidie pale ambapo pana mapungufu, napo inakuwa sio vizuri. Na ndiyo maana ndugu zangu, mimi nimeamua niwaite wote, niwe referee. Inawezekana nikawa referee mbaya at the end, lakini kikubwa nilitaka niwasikilize ninyi ambao mmewakilisha wafanyakazi, kwa sababu nisingeweza kuwaita wafanyakazi wote, ni vigumu. Lakini kwa sababu ninyi ni chombo ambacho mnawakilisha wafanyakazi, nije niwasikilize, lakini pia nisikilize kwa upande wa serikali, lakini tuangalie pia uwezo wa mfuko na tuangalie na historia mpaka tutakapofika mwisho tuone hili tatizo tunalimaliza. Na mimi naliona litamalizika tu, kwani lisimalizike? Sasa ndugu zangu, labda nianze na historia. Mtakumbuka kuwa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2017 sisi kwenye baraza la mawaziri tulipitisha uamuzi, na ndio maana nataka niwaeleze. Tulipitisha uamuzi wa kuunganisha hii mifuko ya pension ambayo ilikuwa minne uwe mmoja na ule mwingine wa NSSF na uendelee na kufanyiwa modification. Na mifuko yenyewe ilikuwa ni mfuko wa pension kwa watumishi wa umma, yani PSPF, na mfuko wa pension wa PPF, mfuko wa pension kwa watumishi wa serikali ambao ni GPF, na mfuko wa pension kwa watumishi wa serikali za mitaa LAPF, ili kuunda mfuko mmoja wa pension kwa ajili ya watumishi wa umma. Lakini pia tulikubaliana kwamba kwenye huu mfuko wa NSSF nao ufanyiwe marekebisho ili uwe kwa ajili ya wafanyakazi wa sekta binafsi pamoja na sekta isiyo rasmi, to separate hivi vitu. Na hatua hii kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri ilitokana na ombi la muda mrefu la vyama vya wafanyakazi waliotaka hii mifuko iunganishwe. Na kama mnavyokumbuka, sababu hasa za ya mifuko hii kuunganishwa, watu walijua hii mifuko inakwenda kufa, na kweli ilikuwa inaelekea kufa. Na kama mtakumbuka kwenye tarehe 31 mwezi wa kwanza 2018 Bunge likapitisha sheria ya mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma, yani ile the Public Service Social Security Fund Act number 2 of the year 2018, na kwa kifupi ni PSSSF. Lakini mnafahamu pia kwamba kabla ya mifuko kuunganishwa, kila mfuko ulikuwa na wanachama wake. Na nitoe tu summary ili kusudi twende tufike kwenye direction ninayotaka kuzungumza. Kwa mfano, PPF ilikuwa na wanachama nafikiri wanaokadiriwa kufika 300,000, na NSSF ilikuwa na wanachama nafikiri 442,729. GPF yenyewe ilikuwa na wanachama 67,035. LAPF ilikuwa na wanachama 173,779, na PSPF ilikuwa na 342,799. Kwa hiyo jumla ya wanachama wote walikuwa 1,261,200. Mtakumbuka pia, na ndio maana niliwasikia waajiri ambao hata wanafahamu mzigo wanaoubeba serikali katika watumishi wote wanaopata pension, mwajiri huwa anachangia 10% na mwajiriwa 10% kila katika michango yake. Lakini kwa upande wa serikali, mwajiriwa anachangia 5% na serikali inachangia 15%. Sasa unaweza ukaangalia mfuko kwamba serikali lazima ichangie na mwajiri naye lazima achangie. Lakini kama mtakumbuka, na katika kuthibitisha kwamba mifuko ilikuwa imekaribia kufa, wakati awamu ya tano inaingia madarakani, kama ambavyo ninyi wote mnajua, mifuko hii ilikuwa mifuko ya jamii yote ilikuwa na hali mbaya. Na ilikuwa na hali mbaya kwa sababu mifuko yote mitano haikuwa coordinated. Kwanza waendesha mifuko yote walikuwa wanapigana vita, wanagombania wanachama. Wako hapa, wote wako hapa, walikuwa hawapendani na wote walikuwa ndani ya serikali, kwa sababu GPF alitaka wanachama apate, na ndio maana alikuwa anaweka matangazo yake. LAPF naye alitaka wanachama, NSSF naye alitaka wanachama, PPF naye alitaka wanachama, PSPF naye alitaka wanachama. Na kutokana na hilo pakawa na mchanganyo. Unakuta wa serikali wako NSSF, wa sekta binafsi wako PPF, kila mahali. Lakini mnafahamu Hata mifuko hii ilivyokuwa ikiendeshwa ilikuwa inaendeshwa mingine kiajabu. Nataka tuzungumze ukweli ili kusudi tuwe kwenye position ya kuelewa tumetoka wapi. Pakawa panaanzishwa miradi ya ajabu ajabu, na miradi mingi ilikuwa ya majengo. Ni kwa sababu ile miradi saa nyingine ilikuwa na 10% kule. Nenda Kigamboni leo ukaangalie yale majengo ya ndege village yale. Is a huge thing, lakini huwezi ukaimagine huyu aliyeweka investment hapa ya mabilioni ya fedha alitegemea return ya aina gani. Lakini ni kwa expenses za wachangiaji ambao ni waajiri pamoja na serikali pamoja na watumishi. Na sina uhakika kama miradi hiyo mlikuwa mnakaa na kuamua kwamba tunataka miradi ya aina hii. Au niwaulize ninyi wawakilishi, mlikuwa mnakaa? Kwa hiyo walikuwa wanaamua watendaji mliowakabidhi kutunza mifuko yenu, walikuwa wanaamua. Na ndiyo maana tulipoingia madarakani tulikuta palikuwa na deni, serikali yenyewe haijachangia hii mifuko, ilikuwa trilioni 1.2. Kwa hiyo wale waliokuwa wanastaafu kwa wakati ule napo ilikuwa ni shida, kwa sababu hata ile michango ya serikali ilikuwa haitekelezwi. Trilioni 1.2. Kwa hiyo ikabidi tutafute fedha serikalini kutokana na makusanyo, na ndio advantage ya kuwa tunakusanya extra money, kwa sababu makusanyo yalikuwa bilioni 800, tukawa na trilioni 1.3, tukatoa hao watumishi hewa ambao hawakuwa watumishi, non existence, pakawepo na some savings za fedha, tukaanza kulipa madeni haya. Na madeni haya tumeyalipa yote kufika, nafikiri kufika mwezi Machi 2017 madeni yote yalikuwa yamemalizika kulipa. Na kwa takwimu hapa ninazo hapa, ile ZSSF walilipwa milioni 135.8, PSPF tulilipa bilioni 638.5, LAPF zililipwa bilioni 221.3, NHIF zililipwa bilioni 200.6, GEPF zililipwa 44.0 bilioni, PPF 41.5 bilioni, NSSF zililipwa 26.0 bilioni na WCF zililipwa bilioni 17.7, jumla ni trilioni 1.23. Lakini mnafahamu pia na regulator amezungumza kidogo kwamba hadi kufika tarehe 1 mwezi wa 8 2018 idadi ya wastaafu wa mfuko kwa mfano wa PSSF walikuwa ni 8,000 hivi, na walikuwa wanadai bilioni 740 na jumla ya bilioni 550 zimelipwa, na nina uhakika hizi zilizobaki kabla ya mwezi wa kwanza haujaisha nazo zitalipwa ziishe. Kwa hiyo bilioni 740 zote zitakuwa zimelipwa. Lakini pia NSSF palikuwa na watu walikuwa na madai mbalimbali, walikuwa wanafikia karibu 16,000 waliokuwa wanadai madai yao mbalimbali. 12,000 tayari wameshalipwa na zimelipwa zaidi ya bilioni 85. Wamebaki sasa watu kama 3,000 hivi na 4,000 ambao madai yao yanafaniziwa verification.
ili nao waweze kulipwa. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaweza mkaona kwamba kuna challenges ambazo hatuwezi tukazikwepa katika mifuko hii, na ambayo ninyi wenyewe mmeizungumza hapa kwamba matatizo yapo, lakini sasa ni lazima twende kwenye solution ambayo itaweza kutusaidia katika kutatua haya matatizo. Kila mmoja hapa mmezungumza challenges zilizopo, kwamba watu wangependa ule kikokotoo, hiji mnakiita kikokotoo, kwamba angalau ingefika 50% ambayo ilikuwa imetolewa kwa baadhi ya pension funds kama walivyokuwa wamezoea, lakini pia hata walioko chini inafaa ipande. Na katika malalamiko hapa pia mmeeleza hata hiyo formula inachanganya zaidi, ina frustrate wafanyakazi, kwa sababu wafanyakazi walikuwa na malengo yao na wamefanya kazi kwa uadilifu, lakini inapofika pale hata calculation haieleweki, nayo inasikitisha. Lakini pia kitu ambacho kipo, mishahara ya sekta binafsi ni rahisi kucheza nayo. Mtu anaweza akifika mwishoni akasema niwekee mshahara wa shilingi milioni 10 ili kusudi uwe calculated kwa ajili ya mkokotoo wa formula iliyopo. Kwenye serikali kidogo si rahisi, kwa sababu hata wale waliokuwa wamejiwekea mishahara ya zaidi ya milioni 20, 25 tumeishusha wakaanzia milioni 15. Tulizungumza kwamba ambaye hawezi basi, lakini kuna concern pia ya wafanyakazi kwamba mishahara mingi ya wafanyakazi serikalini si mizuri sana. Sasa anapofika tena mwishoni kile kikokotoo unampa kidogo kidogo, unasema atakuwa anapokea kidogo kidogo mpaka atakapokufa. Sinipe sasa hivi halafu nikafe potelea mbali, sini zangu. Nilipokuwa nachangia hukuniambia, leo nimemaliza nataka nichukue mzigo wangu nikafanye shughuli yangu. Unaniambia wewe kaa tu mpaka utakapokufa pole pole ulipo. Napo logic haingii. Nayo logic haingii kwa kweli kwa mtu yoyote. Ninajua hata kwa hawa waliotayarisha hii, waziri anatakiwa amalize ubunge wake, atapewa hela zake za kumaliza ubunge. Sasa uje umwambie hawa anapewa 25% mpaka atakapokuja, kama atakubali. Hawezi. Yaani katika reality, kwa sababu ni lazima tufikirie haya ninayotaka kuyafanya mimi kwa hawa, je, ningefaniziwa mimi ingekuwaje? Hicho ndicho kitu cha msingi ambacho tunatakiwa tukibebe. Lakini ni ukweli pia kwamba kwa mifuko ambayo inachangiwa kidogo halafu uzitoe zote, inawezekana hata miezi hautapita hata mwaka, kwa sababu katika flow ya fedha zinazochangiwa kwenye mifuko, kwa mfano ya PSSA, ya PSSSF kila mwezi, na hasa baada ya kuamua sasa tusikwepe kulipa hii michango yetu ambayo serikali inachangia 15% na mtumishi anachangia 5%. Kila mwezi tunatoa kiasi gani?
Bilioni 126.
Bilioni 126. Kwa hiyo kila unachokusanya kila mwezi unalipa mishahara ya wafanyakazi ndani ya serikali, unalipa mishahara bilioni 560.
Lakini bilioni 126 lazima iweke pembeni kwa ajili ya kufanya michango. Na ndio maana tulishindwa kuchanga huko nyuma mpaka deni lika accumulate likafika trilioni 1.2. Sasa tumeamua hili deni tusiwa frustrate hawa wafanyakazi katika michango yao, tukawa tunapata shida kila wanapotaka kustaafu, kwamba hii ni tabia mbaya. Na ndio maana mmeona kwa sasa hivi tulikuwa tunadaiwa wastaafu katika kuunganisha tu hii katika kipindi kifupi, wastaafu walikuwa wanadai bilioni 700 na kitu. Tumeamua zikalipwa bilioni 550, na mwezi wa kwanza zote zitamalizika. Kwa hiyo hakuna mstaafu atakayekuwa anadai. Sasa ili kuyabalance haya mambo yote, lazima kuna hatua ambazo lazima mzichukue, na hasa katika kipindi cha transition period. Tunahitaji watu wetu wapate fedha nyingi, walipwe, lakini pia tunahitaji huu mfuko usife, kwa sababu katika formula hii ambayo imekuwa ikitumika kwenye miaka ya nyuma, walioitumia watu wa PSPF pamoja na LAPF, haipo duniani formula ya namna hiyo, ya mtu anamaliza halafu kile kiwango chake ambacho anatakiwa alichokichangia unakizidisha mara 4. Hakipo. Na formula hiyo haipo kwenye taifa lolote. Lakini ninafahamu walioiweka hii formula ni beneficiaries ambao ni makatibu wakuu. Makatibu wakuu wa wakati ule, sio wakati wangu, hawawezi wakafanya hivyo. Na hilo nataka niwaeleze ukweli, kwa sababu walijua katika baadhi ya mifuko ile wao ni wanachama, wakapegi hiyo formula ya kuweka hiyo denominator jina nini na kuzungumza ile ni technique tu, kwa sababu ina depend kile kilichopo juu, cha chini kikiwa kidogo factor itakwenda juu. Wakakiingiza mle. Ni kosa walifanya, lakini ndio hicho wakawa wanaingia nacho. Hawa watendaji walipokuja, kwa mfano mtu wa mfuko wa PSPF au wa LAPF hawezi aka question, kwa sababu mabosi wake ndio walikuwa wanahusika na hiyo mifuko. Na ndio maana wakina Sanga ameingia pale mwaka 2007, hakubadilisha, akamezea humo humo. Nataka ndugu zangu tuambizane ukweli, the real fact, kwa sababu alijua wahusika hawa ni wengi, of course wako walimu wa nani na kadhalika. Sasa mimi niwaombe kwanza, niombe kwenye mifuko, kwa sababu katika mifuko hii waboreshe daftari la wastaafu kwa mifuko na ili kuondoa wastaafu hewa au double registrations, kwa sababu nina uhakika kama tumekuwa na wafanyakazi hewa, kama tumekuwa na pembejeo hewa, kama tumekuwa na mishahara hewa, kama tumekuwa na mbolea hewa, kama tumekuwa na wanafunzi hewa, hatuwezi tukawa na tukakosa wastaafu hewa. Lazima tunao. Hatuwezi tukakosa wastaafu ambao wameandikwa majina mara mbili. Sasa kwa sababu uamuzi huu wa kuunganisha vyombo hivi viwili, pension fund, ni wetu na ni matakwa ya ninyi viongozi wawakilishi wa wafanyakazi, na ni matakwa pia ya serikali. Sasa wenye viti pamoja na watendaji wakuu wa vyombo hivi viwili, NSSF Na PSSSF. Na bahati nzuri wenyekiti yupo Balozi Siwa hapa. Na nani mwingine? Yombe yupo? Hayupo. Pamoja na watendaji na regulator pamoja na wizara, msimamie hii orodha. Kaa tu waziri. Ndio agizo langu la kwanza, kwamba pasiwemo na wastaafu hewa. Hiyo ndiyo kazi inatakiwa vyombo vya serikali vifanye. Lakini pia hifadhi hizi za jamii zipunguze matumizi ya ovyo. Zikiwa hizi fedha za wastaafu zinatakiwa kulipwa, hata kama kwa mkupuo anastahili labda kulipwa hata iwe 60%. Hatuwezi tukafanya kama hifadhi za jamii hizi zina matumizi ya ovyo, kwa sababu kwa vyovyote fedha hazitakuwepo za kuwalipa. Tutaanza kuzungumzia formula, kumbe tatizo ni pamoja na formula ya hifadhi zenyewe. Kama hela zilipelekwa kujenga majengo kama lile, mtu akitaka kuchukua mkopo wake hata ukuta, kwa sababu utakuwa umewekewa kwenye investment ambayo haizalishi, na investment nyingi zimekuwa hazizalishi, lakini wanazipenda kwa sababu wana interest kule. Ninafahamu kwa mfano, nataka niwape tu mfano. Unajua leo mimi si ni referee, si nichape tu ukweli tu, kwa sababu ukiwa referee mahali pa kutoa kadi ya njano utatoa tu, kama ni red card utatoa tu, unakuwa huna timu. Sasa mimi nataka nieleze haya ambayo yako kwenye upande huku na upande mwingine. Kwa mfano, nafahamu kuna hifadhi ya jamii moja huwa inatumia fedha kwa ajili ya kuchapisha kalenda, matangazo na sponsorship. Kwa mwaka hutumia bilioni 1.3. 1.3 bilioni. Ninyi wanachama hamwezi mkajua kwamba fedha zenu zingine zinatumika ovyo. Hifadhi hiyo hiyo imeajiri walinzi ambao ni very expensive, wanawalipa bilioni 2 kila mwaka, ambapo wangeajiri Suma JKT wangelipa chini ya bilioni 1 kwa mwaka, na mambo mengine mengi. Ninyi wenyewe mnafahamu hifadhi za jamii zingine ambazo ziliweza hata kuwahusisha wanasiasa na kadhalika na kadhalika. Sasa wito wangu kwa hifadhi za jamii, sipunguze matumizi ya ovyo. Tatu, uwekezaji usio na tija usifanyike. Ukiwa ukifikiri kabisa, na ndio maana nazungumza na wenyekiti wa bodi wako hapa, uwekezaji kama ule wa ndege Eco Village haufai. Is a non-starter. No matter ulifanywa na nani au wakati gani, haufai. Ule unatakiwa ufanywe na watu ambao ni private, wanajua ni namna gani watasekiwa hela zao. Huwezi ukaweka uwekezaji wa namna hiyo ukatumia fedha za wanachama bila hata ridhaa ya wanachama, pamoja na kwamba kuna bodi, wakati wanajua kabisa return zao hazitapatikana, halafu baadaye waje wastaafu Unawaambia hela haipo kwa sababu formula imekataa. Kwa hiyo nitoe wito kwenu watendaji wakuu. Tena kwa sasa hivi ndio hauhitajiki kabisa, kwa sababu hata makao makuu ya nchi tunahamia Dodoma. Sasa sifahamu mtafanyaje NSSF, lakini najua message inafika kwenu. Lakini la nne, tupunguze gharama za uendeshaji wa mifuko. Na kwa sababu sasa hivi zimebaki mifuko miwili, hakuna sababu ya kushindana. Huu ni mfuko wa sekta binafsi, huu ni mfuko wa umma, una wanachama wake. Na kwa sababu hiyo sasa wafanyakazi wa serikali ambao ni wanachama wa NSSF wahamishiwe PSSSF, na wanachama wa mfuko wa PSSSF ambao si watumishi wa serikali wahamishiwe NSSF. Na hii ni kwa mujibu wa sheria. Ni lazima sheria ianze kutumika. Lakini pia hifadhi hizi sasa zianze kushughulikia swala la kupata wanachama wengi. Sioni sababu kwa nini NSSF iwe na wanachama 448,000 katika nchi nzima, wakati sekta binafsi inasambaa kila mahali. Kwa hiyo ni lazima tuweke utaratibu, na utaratibu mwingine ni lazima tuangalie pia katika mapendekezo ya wanachama wengine kama kwenye sekta ya ujenzi na sekta ya madini. Wamezungumza muda mrefu, lakini ni logic. Umeleta kutengeneza daraja la Selander Bridge au Stiegler's Gorge. Construction time ni miezi 36. Nimeenda pale kufanya kazi, kwa hiyo baada ya miezi 36 mimi sina kazi. Kama nilikuwa navua samaki na kwenda kuvua samaki, ni swala ambalo haliingii akilini. Nikasubiri, labda nimefanya kazi pale miaka 30, nikiwa na miaka 30, nikasubiri mpaka nitakapofika miaka 60. Nimetoa michango yangu, kwanza hayupo atakayenikumbuka kama nilifanya kwenye daraja. Hayupo, kwa sababu hata contractor atakuwa ameshaondoka, ameshakwenda kwao. Au ninafanya kwenye mgodi. Kuna mgodi ulikuwa wa Tulawaka kule Geita Biharamulo, leo haupo, lakini kuna wafanyakazi walifanya kazi pale. Mtawakumbukaje ninyi muje muwalipe mpaka baada ya miaka 60 atakapofika, wakati hata orodha yao hamtakuwa nayo? Sasa ni lazima katika kutafuta wanachama, ni lazima tuweke hata vipengele hata katika categories. Na ndio maana unapotaka kuregister wa engineer, kuna professional engineer, kuna graduate engineer, kuna technician engineer. Ukitaka kusajili ma contractor, kuna contractor first class, kuna second class mpaka class 7. Sasa kwa nini katika wanachama wenu msiweke katika category, ingawaje condition zikawa tofauti kidogo? Yule ambaye atakaye staafu mpaka amefikisha miaka 60 ana benefit zaidi na formula yake ni tofauti zaidi kuliko huyu ambaye atacontribute kwa miaka 3 au kwa miaka 4, formula yake inakuwa ya aina fulani, ili kusudi muweze kuoccupy wanachama wengi na mfuko wenu iweze kusurvive. Kwa sababu tatizo lingine ni sisi wenyewe tumejilimit katika lengo moja tu badala ya kutafuta option kubwa. Lakini kama nilivyosema mwanzoni, kustaafu sio dhambi.
Kustaafu ni heshima. Mfanyakazi anapofanya kazi yake mpaka anastaafu, yule ana heshima, ni lazima awe respected. Kama kuna mwalimu amefundisha kuanzia darasa la kwanza, amefanya kazi zake, amekaa na chaki mpaka zimemharibia hata macho and so on, mpaka anafika kustaafu, alafu afike tena apewe condition kwamba wewe hizi saa umezifanyia kazi miaka 40, umefundisha sana, uliowafundisha wamefika chuo kikuu, wengine wana mishahara mikubwa, wengine ndio wakurugenzi wa NSSF, wengine wakurugenzi wa PSF, umefanya kazi vizuri, lakini kustaafu kwako hawa hawa uliotufundisha sasa utaanza miaka, tunakupa mkupuo wa by 25%. Unasema mimi nazihitaji hizi, nina wagonjwa nyumbani, nataka niwapeleke kutibiwa, nilikopa nyumba yangu, nataka nikimaliza hivi nikamalizie mabati. Anasema hapana, huwezi ukazichukua, tunakuachia ili zikusaidie kusurvive wakati ukiwa unaishi. Umejuaje kama ninaishi? Wakati ninaziona hela zangu nilizoziwekeza kule, unakwenda kufanya mamiradi ambayo hayazalishi. Ninaziona hela zangu nilizozichangia, nikachangiwa na serikali, nikachangiwa na mwajiri wangu, zinakwenda kujenga majengo kama ndege kule ambayo yapo hayana hata mpangaji. Haileti sense. Sasa sifahamu je nisemeje? Ninafahamu concern yao kwamba tukipiga sasa hivi kwa nguvu kubwa hii mifuko itakufa na baadaye hatutaweza kusurvive. Lakini kama hii mifuko nayo ikibadilika mwelekeo, matumizi yake yakawa mazuri, itasurvive na wastaafu nao watasurvive. Sasa mazungumzo yenu yote nimeyasikia, nilikuwa naandika hapa. Mimi nimeamua angalau tuwe na kipindi cha mpito, na kwa sababu hiyo nimeamua vile kikokotoo kilichokuwa kinatumika kwa kila mfuko kabla ya mifuko kuunganishwa, yaani mfuko wa PSPF, GEPF, LAPF, PPF na NSSF kiendelee katika kipindi cha miaka ya mpito. Na nimepiga calculation. Hiki kipindi hiki, unajua nanikumbusha hapa Chief Secretary, nirudie hiyo statement. Hata mnataka nirudie? Ninasema hivi, kustaafu sio dhambi, na wala mtu anayestaafu kwa ajili ya kufanya kazi ni mtu anatakiwa kuheshimiwa, kwa sababu amelitumikia taifa hili, amesacrifice kwa ajili ya taifa hili, ni shujaa, kwa sababu hata kustaafu bila kufukuzwa ni heshima. Kwa hiyo hatakiwi kupata shida, na ndio maana nilikuwa nazungumza mimi kwa mawazo yangu, kama mfuko ungekuwa na uwezo, formula yoyote ambayo inawezekana ilikuwa safi, lakini kwa transition period hii ili kusudi tuondokane hapa, tusikae tunawafrustrate wafanyakazi, na mimi nawapenda wafanyakazi. Ndio maana nimesema nimeamua kikokotoo kilichokuwa kinatumika kwa kila mfuko, kwa sababu kila mfuko ulikuwa na mkokotoo wake kabla ya mifuko kuunganishwa, Na kwa mifuko hiyo ni mifuko ya PSPF, GEPF, LAPF, PPF, NSSF. Kila mfuko ulikuwa na mkokotoo wake. Kiendelee katika kipindi hiki cha mpito. Na kipindi hiki cha mpito ni hadi mwaka 2023, ambapo wanachama wa mfuko 58,000 ndio watastaafu katika kipindi hicho. Wanachama wa mfuko 58,000 ndio watastaafu katika kipindi hicho. Sasa wanachama katika kipindi hicho ambao watakuwa wanastaafu, serikali haiwezi kashindwa kwenda kwenye formula hiyo. Kwa hiyo kama palikuwa na mwanachama mwalimu kwa mfano, walikuwa kwenye formula gani? Walikuwa kwenye PSPF na ilikuwa ni 50% mkokotoo. Maana yake wataendelea na kikokotoo cha 50%. Wala si 40% mlichoomba. Maana yake wataendelea kwenye kikokotoo cha 50%. Na nimepiga hesabu kuja kufika mwaka 2023 wastaafu wa aina hiyo, na ndio maana nimeita transition period, watakuwa watu wastaafu 58,000. Sasa kwa serikali hii inayojitahidi kufanya haya masharti, pension fund zitakavyokuwa zinabana matumizi na kadhalika, na serikali iliyopo ambayo wananchi wanalipa kodi na hawa hawa wafanyakazi wanalipa kodi, hatutashindwa kuendelea na hiyo formula ambayo walikuwa wameizoea wakati walipokuwepo. Na kwa maana nyingine, katika transition period wale waliokuwa wanachama wa NSSF ambao waliingia kule na walikuwa formula walikuwa nayo ni ya 25 mkupo, wanaendelea nayo hiyo. Ninazungumza hivi ili kusudi tutoke hapa. Sasa katika kipindi hicho, kwanza mifuko hiyo itakuwa imetengamaa, ni matumaini yangu, na kuimarika zaidi, kwa sababu tumeiunganisha huko katika vimfuko vitano, sasa tunakuwa na mifuko miwili. Hata monitoring yake itakuwa kubwa. Na mimi nataka niwaeleze waheshimiwa wawakilishi wa wafanyakazi, mimi nitaichungulia kweli kweli hiyo mifuko, na nina uhakika na waziri natoa maagizo yake na katibu mkuu wa wizara husika ya pension hizo fund wachungulie kweli, ili kusudi watu wasiwe wanazitumia hizi mifuko kwa manufaa ya ovyo ovyo. Hii ni mifuko ya wanachama. Sasa mifuko hii haiwezi kutumika ovyo, halafu wanachama ambao ni wafanyakazi na watumishi wa umma pamoja na watumishi wa sekta binafsi wanakuwa wanapata shida. Sasa ninaamini kwamba katika kipindi hicho watatumia sasa watu kulipa mafao yao vizuri katika kipindi hicho, na kwa sababu patakuwa pameimarika, ndipo inakuja hii suggestion iliyotolewa, mazungumzo ya kutafuta the best formula. Kwanza tutakuwa tunaiona mifuko inavyoenda, lakini pia tutaangalia the best formula. Mkikuta mifuko, mimi nawaeleza ndugu zangu, hii mifuko ni ya wafanyakazi. Tukikuta mifuko imeimarika kwamba hata watu wakilipana 70% mifuko haifi, mimi wala I have no problem. Hata mkiwa na balance ya kutosha kwenye mifuko yenu mkasema mimi bwana Nataka nilipwe asilimia yangu 100, msiniangalie, sitakuja tena huko. Nikifilisika nikafa huko, wewe unaniangalizia ya nini? Kwa sababu saa nyingine hii mifuko inajifanya kuwasemea watu wastaafu, haikuwasemea katika shida zao. Leo wanapotaka kustaafu, wanataka kuchukua hela zao, wanajifanya ndio wasemaji wao. It can't be that way. Lakini nakubaliana kiukweli kwamba lengo langu si kwamba mifuko ife, na ndani ya serikali sasa wakae na kupanga the best formula kwa kushirikiana na ninyi, na ndiyo maana nimetoa a grace period ya mpaka mwaka 2023. Nitashangaa sana mpaka ikafika 2023 hamjapata hiyo formula nzuri ya kudiscuss, na hapo sasa mtakuwa mmeshakubaliana. NSSF itakuwa labda inafanya kazi vizuri, mfuko umeshatanuka, mtasema badala ya 25 sasa tunapanda hivi. Huku huu mwingine wa PSPSPF mtaona labda hii hata hii 50 haitoshi, sasa tunaweka 70. Ninyi wenyewe ni fedha zenu, lakini ni lazima twende kwenye reality kwamba hii mifuko tusije tukaiua. Wafanyakazi oye! Sasa mimi nilifikiri nimejitahidi kujibu hoja za wafanyakazi kwamba wafanyakazi wafanye kazi zao vizuri, na kwa ufupi sana tunairudisha formula ya zamani. Ile ya zamani inabaki vile vile, maana yake watu wataendelea kupata kwa mikupuo hivyo hivyo. Wa zamani walivyokuwa wanapata NSSF wanaendelea hivyo hivyo. Walimu huku ijina wanani walivyokuwa wanapata hivyo hivyo 50% hivyo hivyo, wakati serikali mpaka 2023. Kwa hiyo sasa hivi hili halipo tena. Wafanyakazi oye! Wafanyakazi oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anaingia na wafanyakazi wote na wanachama wote mnaowakilisha wafanyakazi na ndugu wafanyakazi, nchi yetu inatakiwa kwenda mbele. Nchi yetu iko kwenye mwelekeo mzuri.
Ni wakati sasa hivi wa kuwapa motivations wafanyakazi wetu na wala si kuwa discourage. Hii formula nzuri ni zile formula zinazo promote maslahi ya wafanyakazi. Hiyo ndiyo formula ambayo mimi naitaka katika maisha yangu. Formula ya kuwanyima haki wafanyakazi, hiyo sio formula nzuri. Hiyo si formula nzuri. Lakini sisi kwa upande wa serikali tujitahidi sasa kuimarisha hii mifuko. Ninashukuru kwamba katika kipindi hiki kifupi cha kuunganisha hii mifuko tumeanza kuona matokeo, na ndio maana mmeona kwenye PSPF na NSSF wastaafu wengi waliokuwa wanalalamika wameanza kulipwa. Bilioni 774 si kitu kidogo kulipa bilioni 550 kwa kipindi kifupi. Daftari ambalo linajulikana na kwa regulator katu kahakikisheni sasa mna regulate, sio kudelegate, regulate the negative side way, kwa sababu kwa regulator ambaye yuko perfect na anasimamia hii mifuko, miradi ya ovyo kama hiyo usingeiruhusu, usingeiruhusu, kwa sababu ina disturb progress ya wachangiaji. Na ndio maana hata sisi upande wa serikalini tumekuwa na tabia ya kukimbilia mifuko hii. Chochote nenda NSSF, nenda, tunaiua. Kwa hiyo hata upande wa serikalini, Mheshimiwa Waziri, hili ukalisimamie, mifuko hii isiwe ni kimbilio. Na sisi wanasiasa tuiache mifuko ifanye kazi, sababu watendaji wetu saa nyingine wanapofuatwa na wanasiasa wanajipendekeza. Sasa mkaache hiyo, atakayejipendekeza kwa mwanasiasa ataondoka. Mkasimamie sheria, mifuko hii iweze kusimama na wafanyakazi wetu waweze kufaidika na michango yao, wafaidike. Mimi na tukiwa fair kwa namna hii, hata wizi na rushwa zitapungua, kwa sababu mtu atakuwa anajua nikifanya kazi zangu, nikifikisha umri wangu wa kustaafu nitakuwa na hela zangu za kutosha. Watajituma. Sasa sisi tukawasaidie, na kwa mwanasheria mkalipitie hili la salary katu la salary na wages, ili kusudi pasilete confusion. Ni lazima twende pamoja ili siku tunazoenda kule mbele mifuko hii ikaweze kusaidia zaidi wafanyakazi katika maisha yao. Ndugu zangu viongozi, ninawashukuru sana. Poleni nimepoteza muda wenu, lakini nimefurahi kuzungumza na ninyi kwa sababu kuwepo kwenu ninajua ninazungumza na wafanyakazi 1,300,000 wa Tanzania. Ni matumaini yangu mtanifikishia salamu zangu za upendo kwao. Nawaambieni wafanyakazi, ninawapenda.
Ninawapenda na nitaendelea kuwapenda. Na ninyi viongozi ninawapongeza sana. Ninyi ni viongozi wa kisasa. Ninapenda viongozi wa namna hii. Uongozi ni pamoja na engagement. Mumeziona challenge. Nilisikia mmoja anasema, sijui nani anasema sasa ili tutalifikisha kwa rais. Kwanza nikajisikia raha kwamba kumbe mnafahamu rais yupo. Kwa hiyo panapotokea matatizo, sisi kama wafanyakazi na serikali msiwe na hofu katika engagement. Lakini hili, na ndio maana nimetoa grace period mpaka mwaka 2023. Tutaendelea hivyo, na nataka niwahakikishie mna waziri ambaye huwa anawasemea sana. Labda na yeye kwa sababu naye alipata shida, kwa sababu naye alikuwa mwalimu. Lakini nataka niwahakikishie kweli, ndugu zangu, serikali hii ninayoiongoza, kwa sababu nafahamu kazi hizi za uongozi ni temporary, ni za kupita. Sitaki siku moja nikishatoka kwenye uongozi hapa wafanyakazi hata wasiniombee. Ningependa nikafurahi katika maisha yangu ya baadaye nikiwa nimeombewa na wafanyakazi, wakulima, wavuvi, wafugaji na kadhalika, kwa sababu ndio lengo langu la kwamba sisi wote pamoja twende kama ndugu bila kutengana, lakini katika kuijenga Tanzania yetu. Baada ya haya, I hope mmenielewa. Niwakaribishe, twendeni tukale chakula. Naona saa 6 imefika. Hapa ni kwenu. Asanteni sana. Mungu awabariki wafanyakazi wote na Mungu awabariki viongozi wao. Asante.